Nasikia Bernard Morrison amepewa mazoezi maalum.
Hajapona kwenye majeraha ambayo aliyapata.
Hajapona?
Ya, bado hayuko fit kwenda kucheza. Almost nadhani mechi mbili za mwanzo hataweza kuzicheza, sio mechi ya Yanga Africa tu. Ya, kwa kauli aliyoitoa Ally Kamwe, tumpe tu credit. Kwanza ni kati ya maafisa habari ambao nimepata wasaa kuwasikiliza jinsi ambavyo anaongea kuhusu opponent wake, mara zote akiwa anaonyesha heshima kuelekea mchezo anaocheza. Kamwe pia ni mmoja wapo wa maafisa habari. Yes, Young Africa chini ya kocha Sead Ramovic, sidhani kama watakuwa ni timu ya majaribio kwa Ken Gold. Japo wachezaji 22 waliowasajili ni wachezaji ambao naweza nikasema ni wachezaji wazuri, wanaijua ligi ya Tanzania, ligi ya ushindani washawahi kucheza. Tukimwongelea Kelvin Yondan, Obrey Chirwa, Selebwenzi, hao wote ni wachezaji ambao wanaijua ligi ya Tanzania, wanajua uzito wa ligi ya Tanzania na ladha ya mashindano husika wanayajua.
Amna.
Lakini pia kwa kocha Sead Ramovic, sidhani kama yeye pia ataendelea atachukua hii mechi kama ni mechi ya majaribio. Yeye kwake kila mechi kwake ni fainali. Kwa sasa hivi Young Africa anataka kushinda kila mchezo wake.
Yaani kauli ya kwamba mechi ya majaribio amezungumzia kwamba Ken Gold.
Yaani nimeelewa hiyo kauli.
Yes, yeah.
Yaani Ken Gold baada ya kusajili hawajacheza mechi ya ushindani ambao wanahitaji matokeo.
Of course, of course.
Kwa hiyo na Young Africa hawako tayari kuona kwamba Ken Gold wanafanya majaribio kuona kama click, yaani wachezaji wata click kwenye timu au la.
Kuna kuona wachezaji wao.
Hiyo kauli nimeelewa kwa sababu ni kwamba ameonyesha heshima kwa wapinzani na amejua quality players waliosajili.
Sawa sawa.
Kwa kocha Sead Ramovic ni mechi ambayo pia naye pia anahitaji matokeo, hahitaji kudondosha alama yoyote katika mechi anazozicheza hapa mbeleni kutokana na pressure iliyopo kwenye nafasi ya pili walioko, na wanahitaji pia kuwin trophy, kuitetea, maana tayari kombe liko kwa upande wao.
Naam. Of course.
Kikosi atakacho kiselect ndio kitakachompa matokeo. Kitu ambacho ukiingia huko watu wanaongea kuhusu Young Africa ni na kocha mwenyewe alikuja kuweka sawa. Watu walikuwa wanajudge kwa nini kuna baadhi ya maeneo kocha acheze na wachezaji wenye namba zao za asili. Akasema anatamani kwenye kikosi chake walau kila mchezaji acheze nafasi mbili tofauti, ambayo ni nafasi yake ya asili na nafasi nyingine ya ziada ambayo ikitokea katika wachezaji wako wanaoaminiwa kwenye nafasi hawapo, nani atacheza? Kwa hiyo inakuwa ni kama nafasi ya ziada kwa mchezaji. Lakini kwa mechi ambazo zinakuja, kama kwenye nafasi husika mchezaji yupo, it's better acheze na mchezaji mwenye namba yake, alafu kwenye kipindi cha pili kwenye mabadiliko ndo aje afanye zile testing za kwamba kila mchezaji anatamani kumuona akiwa anauelewa nafasi mbili ambao moja itakuwa ni ya ziada kwake. Hicho kitamsaidia pia kipindi cha kwanza cha kwake kuwe cha matokeo, tofauti na kipindi cha kwanza unakuwa hujapata matokeo mazuri, unarudi kipindi cha pili mpinzani kasha kujua unachezaje, naye pia anafanya sabu ili ajiweke imara kwa makosa aliyofanya kipindi cha kwanza. Lakini kama atakuwa anacheza na wachezaji ambao ni namba zao za asili, anaweza pia kwenye dakika 45 za mwanzo akaonyesha mchezo mzuri, na anaweza pia akamaliza mchezo kwa dakika 45 za kwanza.
TV3, TV3.